Kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako. Kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako. Kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako. Kusudi la Mungu katika maisha yako. Understanding the purpose of God in your life. Understanding the purpose of God in your life. Kulijua kusudi la Mungu katika maisha yangu au katika maisha yako. Tutakuwa tunajaribu kuangazia kusudi ni kitu gani, kweli za kusudi, na mtu anawezaje kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yake, lakini pia baada ya kulijua kusudi unapaswa kufanya vitu gani? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kadiri ya neema ambayo tutapata, tunaweza tusiseme hayo yote, lakini kwa kadiri ya neema ambayo tutaipata tutasema ambayo yanaweza kusemeka. Kwenye kitabu cha Mithali 19:21. Mithali sura ya 19 mstari wa 21. Mithali 19:21, Biblia inasema hivi: mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kama kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza anaweza akanisaidia kusoma ili tu karibu.
So many are the plans in the mind of a man, but it is the purpose of the Lord that will stand.
Ndio nilikuwa natamani hiyo, many are the plans in the heart of a man. Kuna kwa sababu Biblia ya Kiswahili inasema mna hila nyingi. Tukisema hila ni kama vile huwa tunasema udanganyifu, eh? Ni sawa? Hila. Watu wakisema huyu jamaa ana hila, sawa? Ni kama udanganyifu fulani hivi. Lakini Biblia ya Kiingereza inatusaidia kuliweka lile neno vizuri, inasema many are the plans in a man's heart. Kwa hiyo lile neno hila kwenye Biblia ya Kiingereza inasema mna mipango mingi katika moyo wa mtu, lakini kusudi au shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa hiyo tunapokuwa tunapata nafasi ya kwenda chuo kusoma, kama vile tunasoma Mzumbe sasa, tunakuwa nafasi ya kufanya kazi, kufanya biashara, kufanya chochote kile katika maisha. Watu wanakuwa na mipango mingi sana, mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisome siku moja niwe mwanasheria, nisome siku moja niwe mbobevu katika masuala ya biashara. Sawa? Kuna watu wanasoma business administration. Sawa? Kuna watu wanasoma law, kuna watu wanasoma vitu gani na kadhalika na kadhalika. Sasa katika hayo mazingira yote tunasoma, huwa kunakuwa na mipango. Huwa kunakuwa na mipango, kila mmoja anayo mipango. Hata sasa hivi tukipata nafasi ya kuzungumza na kusemezana, tutabaini ya kwamba kuna mtu anasema nisome nichukue diploma, nisome nichukue degree, nisome nikimaliza kuchukua degree nifanye kitu fulani, nifanye kitu fulani, nifanye kitu fulani. Sawa? Nikishamaliza degree nipate kazi, nikipata kazi ninunue uwanja, nijenge nyumba, ninunue gari, nifanye vitu gani. Hiyo ndio hasa Biblia inajaribu kutazamisha kwamba kuna mipango mingi katika moyo wa mtu. Lakini ni nini hasa kitafanikiwa katika maisha ya mtu? Pamoja na hiyo mipango yote ambayo mtu anayo, pamoja na hivyo vitu vyote ambavyo mtu anavitazama na kuviangalia, ni nini ambacho mwishoni kitafanikiwa? Au kwa lugha rahisi, Mungu yuko committed kufanikisha kitu gani katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayo mipango yangu binafsi, lakini je, Mungu yuko committed kufanikisha nini katika maisha yangu?
Anasema kuna mipango mingi kwenye moyo wa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Manake katikati ya vitu vingi Mungu anajaribu kuchambua chambua. Anasema nisababishe kipi kifanikiwe, nisababishe kipi kisifanikiwe. Kwa wakati Mungu anatafuta jambo la kufanikisha, anafanikisha kusudi lake. Sawa tu Mungu, eh? Bwana asifiwe. Hafanikishi, yani kuna vitu ambavyo tunaweza tukafunga, tukakesha, tukaomba, lakini Mungu yuko dedicated kuhakikisha ya kwamba kusudi lake kwenye maisha yako linafanikiwa. Yani ile commitment ya Mungu. Kuna vile ambavyo unahitaji kujifunza ujue commitment ya Mungu. Mungu yuko committed kufanikisha lipi katika maisha yako. Sawa? Yaani amejitoa kikamilifu kwa gharama yoyote ili nini kifanikiwe. Mungu amejitoa kikamilifu ili shauri lake kwenye maisha yako lifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa katika kutafuta lile shauri ndo tunakuja kukuta sasa kuna mipango mingi. Yaani mtu anapokuja chuo, kabla mtu hajaja chuo, mtu anapoingia kwenye eneo la biashara, mtu anapoingia kwenye kazi, anakuwa na mipango yake. Tunaweza tusishare mipango, lakini kila mmoja anayo mipango yake. Na kila mmoja kila wakati akija kwenye maombi analeta ile mbele za nani? Za Mungu. Mungu, naomba unifanikishe hivi, unifanikishe hivi, unifanikishe hivi. Lakini Mungu atakachokifanikisha kwenye maisha ya mtu ni kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ni nini sasa? Kama tunasema Mungu yuko committed kufanikisha kusudi. Kusudi ni nini? Kusudi ni lengo la msingi la kufanya kitu. Kusudi ni lengo la msingi la kufanya kitu. Kusudi ni lengo la msingi la kufanya kitu. Tukikaa tunasema Mungu yuko committed kufanikisha kusudi, tunamaanisha nini? Tunamaanisha hivi, kuna lengo la msingi ambalo lilipelekea Mungu akakufanya wewe, akanifanya mimi. Sio sawa? Kuna kitu mahususi, tunasema specific objective. Sawa? Tuna kitu mahususi ambacho kilimpelekea Mungu akakufanya wewe. Liko jambo maalum. Kila mtu anayeishi, kila mtu ambaye unamfahamu na usiyemfahamu, ana kusudi mahususi amelibeba ndani yake. Alizaliwa kwa lengo maalum. Na katika kuzaliwa kwa lengo maalum sasa, baada ya kuzaliwa kwake, huyu mtu hajui kwamba nimebeba lengo fulani kwenye maisha yangu. Sehemu kubwa ya watu huwa hawajui kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Sawa? Sehemu kubwa ya watu huwa hawajui kwa nini walizaliwa. Kwa sababu alipata fursa kusoma law, anajua nimezaliwa ili niwe mwanasheria. Sawa? Lakini hasa kimsingi kilichomvuta akasome sheria, aliambiwa hivyo, ukisoma sheria utapata kazi nzuri, alafu mshahara ni mkubwa, ukiwa wakili wa kujitegemea maisha yako yatakuwa bora. Sawa? Bwana asifiwe. Sehemu kubwa ya wanafunzi wanaosoma huwa wanasoma, huwa wanaenda na upepo. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaka wa 2002 nikiwa form 2, mtu kulitoka fani inaitwa telecommunication. Sawa? Haya masuala ya minara minara haya. Sasa mnakumbuka zamani masuala ya simu yalikuwa ni adimu sana, eh? Sawa? Kwa 2002 nikiwa form 2 ikawa inaingia fani inaitwa telecommunication engineering. Kwa watu wakaanza kunishawishi pale. Kasome telecommunication. Mtu analipwa mshahara milioni 3. Unaweza ukaimagine mtu wa form 2 unamwambia mshahara milioni 3. Unaweza ukaimagine? Sawa? Ni kubwa sana, si unajua? Bwana Yesu asifiwe. Mshahara ni milioni 3, unapewa gari ya kutembelea, unapewa dereva wa kukuendesha, unakuwa bosi. Kwa hiyo sikwenda kusoma telecommunication, nilienda kusoma electrical engineering, lakini hasa kimsingi tulikuwa tuna opt si kwa sababu unapenda kwenda mara fulani, una opt kwa sababu umeambiwa pana fursa kule. Kwa sehemu kubwa ya watu wanaosoma ni kwa sababu waliambiwa huko pana nafasi. Sawa?
Nenda kasome ualimu kwa sababu ukimaliza tu ualimu utapata ajira. Kawe daktari kwa sababu hospitali ziko nyingi, alafu madaktari ni wachache. Kwa hiyo kimsingi hakuzaliwa kuwa daktari, ila kwa sababu ya fursa anajikuta amekuwa daktari. Sawa? Hakuzaliwa awe mwanasheria, ila kwa sababu ya fursa anajikuta amekuwa mwanasheria. Sasa tukisemea kusudi, tunasema kitu ambacho kiliingia kwenye moyo wa Mungu kabla huyu dada hajazaliwa. Mungu alisema hivi, sasa kule duniani pana upungufu wa waimbaji wa nyimbo za Injili, tuzalishe sasa mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Hapo duniani pana upungufu wa waombaji, sasa tuzalishe mwombaji. Sawa? Hapo duniani sasa panaonekana pana scarcity ya walimu wa neno la Mungu. Sasa azaliwe mwalimu. Sasa angalia, kama tunasemea kusudi, sasa tunasemea kitu ambacho kabla hujazaliwa Mungu alikiwaza hicho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lengo la msingi la wewe kuja kuzaliwa duniani ni lipi? Yaani tukikaa hapa tunaanza kusema kusudi la Mungu ndo linasimama. Maana lengo la msingi la Mungu alikaa akasema hivi. Oh, nisaidie mmoja, nisaidie kusoma Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26 Biblia inasema,
Amen.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndiyo. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na pale mbele panasema ili akatawale samaki wa baharini. Angalia sasa, katika kusudi huwa pana maandalizi, pana mazingira huwa yanafanyika. Yaani Mungu ametengeneza samaki wa baharini, ametengeneza ndege wa angani, ametengeneza kila kinachotambaa. Alafu baadaye akasema hivi, sasa nifanye mtu ambaye atatawala. Manake katika kusudi ndani ya mtu anapewa uwezesho wa kufanya vitu fulani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kama wewe ni mwimbaji, manake una uwezo wa kuimba uko ndani yako. Sawa? Kama wewe ni mchungaji, manake una uwezo wa kuchunga upo ndani yako. Sawa? Kama wewe ni mwanasheria, manake Mungu alivyofanya umezaliwa na uwezo wa sheria ndani yako. Uta fursa kuja chuo, tunataka kukushepu kidogo. Sawa? Tunataka kukuandaa. Hauwi mchungaji kwa sababu umeenda kusoma Bible theology. Ukasoma ukapata shahada, ukapata shahada na kadhalika. Ulizaliwa kama ulizaliwa ili uwe mtu fulani, maana yake Mungu alianza kutengeneza mazingira kwanza. Kama vile alivyofanya mwanzo, akaweka samaki, akaweka ndege, akaweka vinavyotambaa, akasema sasa tufanye mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la msingi. Kwa nini Mungu akufanye wewe uzaliwe? Kwa nini? Wanafundisha watu nasema hivi, effective life, ufanisi katika maisha unahusisha kujibu maswali kadha wa kadha kwenye maisha. Namba moja, inabidi ujibu, mimi ni nani? Nimetoka wapi? Namba mbili, kwa nini niko hapa? Ndio hili somo ninalofundisha sasa hivi, kusudi. Kwa nini niko hapa? Ninaweza kufanya nini? Namba nne, ninaenda wapi? Yesu asifiwe. Haya ni masomo tofauti tofauti haya. Kwa nini nimezaliwa? Kwa sababu usipokuwa smart utakuja Mzumbe, utamaliza degree ya sheria, utakuwa mwanasheria, lakini haukuzaliwa kuwa mwanasheria wewe. Bwana asifiwe. Unajua kitakukuta nini baadaye? Wangapi wanasoma sheria? Wana sheria. Unajua mahakama kuu ilipo eh? Haya sasa, wewe ndo wakili wa kujitegemea, mwanasheria. Nimeuliza wanasheria tu. Sawa? Wewe ndo wakili wa kujitegemea. Sio ndo advocate wewe. Sawa? Mimi ndo mteja wako. Nimeua mtu. Sawa?
Mwe mnasema sawa. Wanasheria huwa wanakuambia hivi, eleza ukweli kwa sababu anatakiwa akakutetea. Si mnajua? Ukimdanganya atashindwa kukutetea. Sio sawa? Anakwambia sema ukweli wote. Uliua ndio. Yalikuwaje mazingira? Alikuwa ananisogelea, nikamsukuma akaja tena. Nikamsukuma akaja tena. Nikampiga ngumi. Nilipompiga ngumi nikakuta naye anajipanga, nilikuwa na kakisu nikamchoma kwenye kitovu. Baada ya hapo kufanyaje? Nikamburuta, nikamburuta, nikamsukumia kwenye migomba pale. Okay. Baada ya hapo akafa. Haya, sasa wewe mtumishi ndo mwanasheria sasa, ndo advocate, unaenda mahakamani. Cha kwanza tunaanzaje? Si Biblia hii hapa. Wewe si ni mpendwa. Unashika Biblia unaapa mbele ya mtukufu hakimu. Mtukufu hakimu, ninachosema hapa ni ukweli mtupu, hakuna uongo. Sio sawa? Hapana uongo hapa. Chochote nitakachosema ni ukweli. Mtukufu hakimu, mteja wangu hajawahi kuishi Mbeya. Mteja wangu hajawahi kujihusisha na biashara za madawa ya aina hii. Mteja wangu kusema ukweli amefananishwa tu na masuala ya mauaji hata.